Kiongozi wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary, mawaziri, our development partners, watu ya Korogocho hamjambo. God is good and all the time. Munisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wetu wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani? Na ndio huyu ameketi hapa. Mnamtambua hamtambui? Wangapi wanamtambua kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Tambua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunasikia wengine wako pale wanapiga kelele wanasema hamtambui. Mnamtambua hamtambui? Basi mambo iko namna hiyo. Rais wetu, kiongozi wetu, tunasema asanti kwa wewe kupata nafasi kufika hapa, ndio tuzindue Nairobi Rivers Commission ambaye uliteua mwisho ya mwaka uliopita kusaidia kusafisha huu mto wa Nairobi. Your Excellency, you assembled a competent team of men and women, serious professionals whom we have been working with, and I can tell you with confidence that they have a plan, and we have been working with the development partners who are going to be technical experts in this program. And Your Excellency, is all systems go. Wewe mwenyewe umesema unataka hii kazi ianze, na vile umeweka haya maneno kwa ofisi yangu na kuhakikishia ya kwamba from time to time nitakuwa natembelea huu mradi kuhakikisha ya kwamba unaendelea vile inatakikana. Vile tunataka kuuliza commission and our development partners, we request you to put resources and expertise in this commission so that we can enlarge our capacity by adding value and we work together. Tunaomba pia commission and all those who are going to put resources, ile kazi yote ambaye itafanywa katika kusafisha mto huu ipatiwe hao wananchi, ndio pia waweze kupata riziki. I want to confirm to the commissioners and our development partners that our president is very committed to the cleaning up of this river. Every day he asks me the progress. So I am well aware of where he places the importance of this exercise. And I urge all of you to work with commitment and hard work. Nikimalizia vile waziri wetu mkuu amesema, sisi huyu rais wetu ametuambia na tumekubali kwa sababu ndio kiongozi wetu, ya kwamba hii Kenya yote ni yetu. Wale wote ambaye walimpigia kura, wale hawakumpigia, wote ni wa Kenya na atawafanyia kazi. Na yeye akiwa kiongozi wa nchi ataendelea na hiyo kazi, na mimi nikiwa kiongozi wa UDA naendelea kushughulikia watu ya UDA, naye rais anashughulikia watu ya Kenya. Your Excellency, tukiwa hapa tunataka tuseme, tumesema tukiwa pale Kericho na tunarudia, kazi ya maendeleo itafanyika kila pahali Jamhuri ya Kenya. Hapa Korogocho, juzi tulikuwa Nyanza, mipango ya maendeleo, kwa sababu kila Mkenya analipa kodi, lakini wale wafanyikazi wa kumsaidia rais atatafuta wale ambaye wanakubali na kuamini the bottom up economic transformation agenda, kwa sababu ndio wanaelewa ajenda yake, kwa sababu lazima utapata wale viongozi wale wa kukusaidia ni wale wanaelewa ajenda yako, ndio uweze kupata progress katika kazi ya Kenya. Kwa hivyo watu ya Korogocho, tutakuwa hapa, mimi mwenyewe nitakuja kuhakikisha ya kwamba mmepewa kazi kwa hii mto, ndio kila Saturday mnapata pesa ya kujisaidia. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Kwa hayo mengi, ningetaka kwa heshima kubwa nimuulize msimame, tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais.
Aya.